Lenye uzima.
Neno la Yesu nalipenda, neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
Linabariki, nalipenda neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
Neno linauisha, nalipenda neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
Neno linainua, nalipenda neno lenye uzima.
Neno nalipenda neno lenye uzima.
Neno, nalipenda neno lenye uzima.
Neno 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 nalipenda neno lenye uzima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tukiwa tumesimama hivyo, wacheni tufunge macho ili tukapate kuweza kuomba kwa ajili ya neno. Baba mwenye uweza, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru Bwana, tunaliinua jina lako wakati na majira na masaa kama haya. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya wema wote ambao Baba unatenda mahali hapa. Asante Yesu kwa ajili ya kibali ulichotupa kwamba tukapate kuweza kukusanyika. Tazama Baba, ni wakati wa neno lako lililo takatifu. Ninajua kwamba Baba umeandaa chakula cha kutosha cha kuweza kuwalisha wanao. Baba, nipatie ujasiri na unitumie kama chombo ili kile ninachoenda kukitamka Bwana kikapate kuweza kulitukuza jina lako. Nakemea nguvu zote za giza na kila aina Baba ya upotofu, kila aina Baba ya uziwi, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Wacha masikio yetu Baba yakasikie neno lako ili tukapate kuzidi kuimarika Baba katika imani. Asante Mwokozi, asante kwa kuwa Baba unaenda kuyatenda. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Tafuta mahali ukae, kaa tu vizuri wakati tunapoenda kuingia katika neno letu. Kwa majina naitwa Rogers Rua, niko hapa Bombolulu, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko chini ya mchungaji Charles Ongoro. Karibuni hata na wale wanaotutazama kwa mtandao, karibuni ili tukapate kuweza kujumuika pamoja katika ibada hii. Tumsifu Bwana Yesu.
Amina.
Basi tutaenda moja kwa moja kuangazia kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Kwanza tambueni kwamba hii ni ibada tofauti na zile ibada zingine. Ibada kama hii ni ibada ya wanandoa. Ibada ya wanandoa, kuna mambo ambayo huwa yanazungumzwa yaliyoko ndani ya ndoa ambayo labda hutayasikia ama hungeweza kuyasikia katika ibada za kawaida, na hata yakiwa yatazungumzwa, yatazungumzwa kwa viwango vya juu juu. Lakini hii ni sehemu ambayo unaweza kupata yanayonenwa, huwa ni yanaweza zungumzwa mambo ya ndani sana kidogo. Kwa hivyo ni ibada ya kivyake. Kwa hivyo kaa makini, fuatiliziana pamoja nami ili ukapate kusikia kile kilichoandaliwa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujumbe wangu unaitwa ukoo wa mzazi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unaitwa ukoo wa mzazi mmoja. Ikuwe kupatikane ukoo wa mzazi mmoja ama familia ya mzazi mmoja, inachangiwa na mambo mawili au matatu. Ya kwanza, walikuwa wanandoa, mmoja akaaga dunia, kwa sababu tunaishi na siku moja tutaondoka. Na kwa kuwa eti tulipendana mimi na wewe ni mwili mmoja, haijamaanisha kwamba wakati wa kuondoka tutaondoka siku moja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sijasikia ama si jambo la kawaida mtu kwa mfano ametangulia mume, Sasa kwa sababu ya upendo wa mtu na mkewe, sasa mke naye aseme na mimi nifukieni pamoja, kwa sababu tulikuwa tunapendana sana. Sifu Yesu. Haya sijawahi kuyashuhudia. Kile kilichoko ni kwamba wewe umeshaondoa yako bwana, we nenda tangulia, tutakutana siku zingine, tutakutana mbele mbele huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaweza tokea mwingine alitangulia, mwingine akabaki. Sasa inakuwa kumebaki mzazi mmoja pale akiwalea watoto. Kama kutakuja baba mwingine, sasa hiyo ni baadaye, lakini yule mmoja atakuwa ameenda, kwa hivyo amebaki mmoja. Sababu ya pili ni kwamba watu hawa walikuwa wanaishi pamoja vizuri, lakini kukatokelezea tofauti ya maelewano. Bwana Yesu asifiwe. Kukatokelezea tofauti ya maelewano. Kwa hivyo mmoja akachukua njia yake kwa sababu alishindwa kuweza kuvumilia katika sehemu ile walipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yako maandiko tu ambayo kuna watu ambao walilelewa na mzazi mmoja, na itokee hivyo kwamba watu waweze kugawanyika, ama huyu aende huku na mwingine aende huku, yani mmoja abaki na jukumu la kuweza kuwalea watoto ama kubaki peke yake. Ni kwamba kulitokelezea ugomvi au malumbano, wakalumbana katika kiwango cha kwamba hawangeweza kusameheana. Kwa hivyo wakagawanya njia. Wengine hata hugawanya watoto, akasema watoto hawa baki nao, hawa wengine naenda nao. Kwa hivyo wale kule wanaonekana tu wakiwa ni watoto na mama yao, lakini baba haonekani. Hawa nao huku wanaonekana akiwa ni watoto na baba yao, lakini mama haonekani. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo inaweza kuja watu wakatengana kwa sababu ya ugomvi ambao huo umeingia katikati ya wanandoa, halafu wanakuja kutengana kwa sababu hizo. Sifu Yesu. Sasa hebu tuangalie katika andiko, tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuanzia 1. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 1.
Nitasoma Matendo ya Mitume 16 kuanzia 1.
Ndio.
Matendo ya Mitume 16 kuanzia 1.
Matendo ya Mitume 16 kuanzia 1.
Basi akafika Derbe
Basi akafika Derbe na Listra,
na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi
na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja,
jina lake Timotheo,
jina lake mwanafunzi yule alikuwa anaitwa Timotheo,
mwana wa mwanamke Myahudi
mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini,
aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
lakini babake alikuwa Myunani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa habari za mwanafunzi huyu anayeitwa Timotheo ambaye alikuwa pale Derbe na Listra, akaonekana mwanafunzi huyu ambaye alikuwa anaitwa Timotheo. Tunaambiwa kwamba mwanafunzi huyu alikuwa ni mwana wa mwanamke mmoja. Tumsifu Yesu. Sasa ikielezwa kwamba huyu ni mwana wa mwanamke mmoja, mbona hakuitwa kwamba huyu ni mwana wa mwanamume mmoja? Sababu ni kwamba Timotheo alikuwa akiishi na mamake, kwa sababu mamake alitofautiana na babake. Tunaambiwa kwamba mamake alikuwa Myahudi na babake alikuwa Myunani. Ni sawasawa na kusema watu hawa huenda walitofautiana kiimani, ama mmoja alikuwa na tabia ambazo zilikuwa haziendani sawasawa na yule mwenzake, basi wakagawanya njia, wakatengana. Walipotengana, Timotheo akabaki na mamake akilelewa, babake akiwa yuko sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Pengine katika andiko hili linalofuata tunaweza kujua tatizo katika ile familia ya kina Timotheo ama kati ya wazazi wa Timotheo. Basi Shida ilikuwa imetokea wapi? Ama ni nani ambaye yani alikuwa na tofauti, ama shida ilitokea wapi kati ya hawa wazazi wawili, ndio ikafika kiwango cha hapa kukawa kuna mzazi mmoja ambaye ni mamake Timotheo akimlea Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende kwa Timotheo wa pili 1, soma mstari wa 5.
Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 5.
Ndio. Mstari ni wa 5.
Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki,
Nikikumbuka imani yako, imani ulio nayo isiyo ya unafiki,
isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois
ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi
na katika mama yako
na katika mama yako Yunike.
Yunike. Na nami nasadiki wewe nawe unayo.
Nami ninasadiki kwamba hata wewe pia Timotheo unayo roho hiyo.
Mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha.
Ndio. Tumsifu Yesu.
Amina.
Imetosha. Tunaambiwa kwamba Timotheo anaonekana mwelekevu, na roho hii ambayo iko ndani ya Timotheo kwanza ilionekana ndani ya bibi ya Timotheo. Bibi inazungumzia nyanya, si mke wa Timotheo, inazungumzia nyanya wa Timotheo, alafu ikaonekana ndani ya mamake Timotheo, na hivi sasa inaonekana ndani ya Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu hawa wanashuhudiwa mema. Anashuhudiwa kwanza nyanyake kwamba alionekana na roho bora, kisha akaonekana mamake akiwa na roho bora, kisha roho bora imeonekana ndani ya Timotheo. Je, si sawa na kusema kwamba watu hawa walikuwa ni waadilifu? Basi mbona walitengana? Inawezekana ikawa babake Timotheo alikuwa si muumini ama hakuwa na hiyo roho bora. Tofauti ikatokea hapo, hawa wakatengana, na ndiposa ukoo wa mzazi mmoja ukawa umepatikana akiwa Timotheo na mamake na nyanyake. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tumepata kwamba ya kwanza ni kifo na ya pili ni tofauti ambazo huwa zinatokea katikati ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende moja kwa moja kuangazia yale matatizo ambayo hasa huwa yanatokea ndani ya nyumba zetu, ndiposa malumbano yale yaanze kutokea. Hakuna jambo lisilokuwa na sababu, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza anza tu. Hata moto, ukiona moto unawaka huo umeanzia mahali. Tumsifu Yesu. Sasa nataka tutazame ndani ya nyumba zetu kunatendeka nini ambacho kile kinachotendeka husababisha makwazo, ikaenda mpaka ikafika mahali watu wakagawanyika. Pigia Yesu makofi. Pointi ya kwanza, kutoaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza ni kutoaminiana kati ya mume na mke. Bwana Yesu asifiwe. Baba anaondoka anaenda kazini, anamwacha mama akiwa pale na watoto, lakini amewafanya watoto wamekuwa kama ma-CID kimpango. Bwana Yesu asifiwe. Amewaacha watoto wakiwa kama ma-CID kimpango. Wakati amerudi kutoka kazini, yani anakuwa na udadisi. Anauliza, mama yenu alienda wapi leo? Mama yenu alienda upande gani? Ameshinda hapa ama ametoka akaenda? Sasa anatafuta, amewaweka watoto wake ma-CID apate kuweza kujua nani aliyekuja kama mgeni hapa siku ya leo wakati nilikuwa siko. Unafanya fanya mautafiti, ukishayajua na kuyagundua, je, huoni kama hii italeta shida? Ama wakati utakapokuwa unawauliza watoto, kisha wale watoto wakueleze tu alitoka akaenda kwa jirani, Ama labda kuna fulani amekuja hapa kwa nyumba, sasa unaanza kufikiria huyu fulani alikuwa amekuja kufuata nini. Yatakapofika kwa yule mama ataanza kujiuliza, kwani huyu ananiulizia ulizia kupitia kwa watoto, haniamini ama ni mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoaminiana, yani kule kutoaminiana na kuweka udadisi udadisi, unaanza kudadisi dadisi vitu kuhusiana na mpendwa wako, huwa inaleta chuki, alafu baadaye huleta zaa malumbano. Ikishazaa yale malumbano, alafu watu baadaye hutengana. Malumbano yakishakuwa makubwa, watu hutengana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoaminiana, unafanya udadisi udadisi, ama umemweka jirani hapo, mimi naenda kazini lakini muangalie, ama mke ameshaagwa na mumewe kwamba anaenda kazini. Sasa yuko pale lakini ameweka, anamwambia safari ya hapa mpaka hapo mahali anaenda, we fuatilia tu, nitakupa hata kama ni pesa ya bodaboda. Wewe panda kwa bodaboda, wakati yeye anatembea, huyo mtu utamdirect aende naye pako hakikishe kweli ameingia hapo mahali kazini ama hakuingia. Unafanya fanya udadisi na utafiti utafiti, hiyo itakuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lingine la pili ambalo huwa linatendeka ndani ya nyumba na imesababisha malumbano, imesababisha ugomvi, alafu watu wanakuja kuteta na hata mwishowe kutengana, ni kuingilia majukumu ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo mpishi ni mama, najua hata wanaume huwa wanapika, lakini siku hiyo mpishi ni mama. Sasa mama ndo yuko pale jikoni, mzee naye amevuta kiti amekaa. Sasa anaangalia mama akiweka maji vikombe vitatu, anamwambia ni mengi hayo, punguza. Bwana Yesu asifiwe. Au ameshakoroga mboga, anataka kuweka chumvi, hiyo ni nyingi, hiyo ni nyingi. Tumsifu Yesu. Yaani unaingilia majukumu yasiyokuwa ya kwako. Hapa si shuleni, ni jukumu mkeo anatengeneza, mwache atengeneze. Ikiwa nyingi, mtaambiana baadaye kwamba mke wangu chumvi ilikuwa nyingi, angalia wakati unaweka chumvi uweke kipimo ambacho kitakuwa ni kizuri. Tumsifu Yesu. Wakati utakapokaa alafu wewe ndio umekuwa ni kama ndio ni controller wa yale mapishi yanaendelea pale, unamfanya yule mke anaanza kujiona ni kama sijui kazi yangu ama ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo huwa yanazaa ugomvi mdogo mdogo, na baadaye mke atakaa pale akwambie leo sipiki, nenda ukapike wewe, uweke hiyo chumvi kiasi hiyo ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo mwache mwingine atekeleze jukumu lake kama mtu anayeaminiwa ama mtu unayemwamini. Usimpatie mtu jukumu alafu ukaanza kumfuatilia fuatilia. Kama hatendi vizuri, kuna wakati wake tu mnaweza iweka kwamba ni wakati wa kuonyeshana na kufundishana, lakini si wakati jukumu linafanyika wewe uko hapo unafuatilizia, umeweka maji mengi, umeweka hivi, umeweka hivi. Sasa atasimama kando akwambie, basi wewe nenda ukaweke kile ambacho kitakuwa ni kizuri, kikishakuwa tayari alafu utapakua tutakula. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine ya tatu ambayo huwa inaleta mitafaruku katika nyumba zetu, halafu baadaye ugomvi unatokelezea, madharau. Bwana Yesu asifiwe. Madharau, yani kumfanya mtu mwingine ni kwamba hajifahamu ama hajielewi. Kwa mfano, umetoka kazini, umekuja mapema tu saa 10, ukapata mtoto ndo nini, mama anafua nguo za watoto wake pale. Sasa wewe unaenda unaziangalia nini nguo kwa kamba, unaziangalia, alafu sasa baada ya kuziangalia, si mama ameshamaliza kuzifua, unaenda unachukua beseni na maji, alafu unaenda unazianua Tena kwa kamba unazileta halafu unazifua. Yule mama anasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Madharau, yani umemdharau, umemwambia kwamba hajijui, hajui kufua. Mwache, ungemwacha afue vile anavyofua, halafu zile nguo zivaliwe hivyo zilivyo, halafu siku yake itafika ambayo labda ni jukumu lako, umesema leo wacha nifue, umemwambia mke wangu ngoja nikupumzishe kidogo, kumbe unataka kurekebisha kitu, au umwambie kuna hapa na hapa sijaona kama pamekaa sawa, hizi nguo hazijatakata, ungezifanya hivi na hivi, ama ungetumia kama ni jiki vitu gani, labda zikapata kuweza kutakata. Lakini utakapoenda wewe mwenyewe in person ukazichukue ulete mabeseni, halafu uanze kuziloweka na kuzisugua tena, umemwambia kwamba wewe ndiye unajua, yeye hajui chochote. Umemdharau. Madharau. Bwana Yesu asifiwe. Madharau, umemdharau kwa sababu umefanya jukumu ambalo tayari alikuwa amekwisha kulifanya, lakini sasa umemuonyesha ishara kwa matendo kwamba yeye hajifahamu. Leo wanaume wanaumia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuangalie haya ni madogo madogo, lakini haya tusipoyaangalia tutaharibu mambo mengine. Tuko pointi ya 3, tunaenda ya 4, kushindania uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindania uongozi. Yaani kushindania uongozi ni kwamba kila mtu anang'ang'ania udereva, kila mtu anang'ang'ania kuwa kiongozi, kila mtu anang'ang'ania kuwa mwamuzi katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kila mtu atakapokuwa mwamuzi, asikizwe yeye, asisikizwe mtu mwingine. Yaani unavaa majukumu yasiyokuwa ya kwako, alafu unayatenda na kile ambacho umekiamua unataka kifanywe hicho hicho, wala kisikoseke mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Ikienda hivyo, ukiingilia majukumu yasiyokuwa yako, ama kufikia kiwango cha kwamba kila mtu anataka kuwa mwamuzi katika hiyo nyumba, hiyo nyumba itakuwa na ugomvi mwingi, alafu itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ya uongozi, wacha tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11, uanze kusoma mstari wa 8 mpaka wa 11. Tuangalie ni nani anastahili kuwa kiongozi ndani ya ile nyumba. Na hata kama yule kiongozi yuko, lakini mambo yanatakiwa kufanyika katika utaratibu ufaao. Kwa mfano, ikiwa kuna jambo lolote lile ambalo linatakiwa kupitishwa na liweze kusonga na kuendelea, ni kwamba watu hukaa wakazungumza. Alafu katika yale mazungumzo kuna mmoja pale ambaye ana jukumu la kuamua ama ana jukumu la kutengeneza uamuzi kulingana na yale yaliyozungumzwa. Yatatolewa maoni pale, lakini kunaye ambaye anastahili kufanya ule uamuzi wa mwisho. Tumsifu Yesu. Soma mtumishi,
Maandiko inatufundisha katika Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mwanzo,
kuanzia mstari wa 8 mpaka 11.
kuanzia mstari wa 8 mpaka 11 inasema, maana mwanaume hakutoka katika mwanamke.
Mpaka 11. Ndio. Hebu ianze tena.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 8.
Ndio.
Maana mwanamume
Maana mwanamume
hakutoka katika mwanamke,
hakutoka katika mwanamke,
bali mwanamke katika mwanaume.
bali mwanamke katika mwanamume.
Mstari wa 9, wala mwanaume
Wala mwanamume
hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke,
hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke,
bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
bali mwanamke ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya mwanamume.
Mstari wa 10, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani
Ndio. Kwa hivyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani.
kwa ajili ya malaika.
Kwa ajili ya malaika.
11, Lakini si mwanamke pasipo mwanaume,
Ndio. Lakini si mwanamume pasipo mwanamke
wala mwanamume pasipo mwanamke
wala mwanamume pasipo mwanamke.
katika Bwana.
Tumsifu Yesu katika Bwana.
Amen.
Tukija katika ile anasema kwamba si mwanamume pasipo mwanamke na si mwanamke pasipo mwanamume. Hii inazungumzia yale majadiliano kwamba hawa watu wana uhusiano. Kwa hivyo lazima kuwe na ushirika wa mazungumzo katika jambo lolote linaloendelea. Lakini tukifika mahali ambapo anasema kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, lakini mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa kuonyesha dalili ya kumilikiwa kichwani. Upstairs hapa unatakiwa kumilikiwa kuanzia akili zako na maamuzi yako na mipangilio yote, unatakiwa kumilikiwa hapa. Uamuzi unatakiwa kuwa ya yule aliyekutangulia ambaye ni mume, kwa maana mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata kwamba uongozi unatakiwa kuwa wa nani, lakini utapata ndani ya nyumba kila mtu anang'ang'ania huo uongozi, pamoja na kwamba dereva yuko, kila mtu anang'ang'ania hiyo sukani, anataka kuendesha yeye. Itakapotokea hivyo, malumbano yatatokea, kwa sababu yule aliyewekwa kama kichwa hawezi kukubali kuendeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kichwa cha mwanamume ni Kristo na kila kichwa cha mwanamke ni mume wake. Kwa hivyo tunaangalia kama kila kichwa cha mwanamume ni Kristo. Sasa Kristo ndiye Bwana, utaenda leo muendeshe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sinafikiri tumeshapita hapo. Tuangalie kitabu cha Mathayo 14:21. Bado tunazungumzia habari za mtawala ndani ya nyumba. Nani anayestahili kutawala? Nani anayestahili kuwa mtawala ndani ya nyumba?
Maandiko inatufundisha katika Mathayo 14 mstari wa 21,
Mstari wa 21,
nao waliokula walikuwa wanaume wapate 5,000
Nao waliokula walikuwa wanaume wanaopata 5,000
bila wanawake na watoto.
bila kuhesabiwa wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni habari za ile mikate aliyoitengeneza Yesu ama aliyoibariki ili umati mkubwa wa watu wapate kuweza kula kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kati ya wale waliokula walipata wanaume 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Kwa nini wanawake na watoto hawakuhesabiwa? Walihesabiwa wanaume. Tumsifu Yesu. Kwa sababu wanawake watakula chini ya mabwana zao na watoto watakula chini ya mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatosha kutueleza kwamba mtawala ndani ya nyumba ni nani. Sasa wewe mama leo nenda ukashike sukani utake kuiendesha wewe, ugomvi utatokea na mwishowe tunaweza pata ukoo wa mzazi mmoja katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Tatizo la tano, kutojukumika. Bwana Yesu asifiwe. Kutojukumika. Kuna watu hawapendi kujukumika, na tukizungumzia kujukumika, watu wanaenda moja kwa moja kusema kwamba kwa sababu mwanamume ndiye kichwa, sasa yeye ndo anastahili kujukumika. Lakini tukizungumzia kujukumika ni kwamba yule aliye na nafasi kwa wakati huo aweze kujukumika na kuchukua kile ambacho kinastahili kutendeka kwa wakati huo akitende. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mzee ni bahili, mzee ni bahili, mzee ni bahili, hatoi kitu mpaka kuwalisha watu wake hivi chakula, anaona hiyo ni matatizo. Mama na watoto wanatambua kabisa kwamba mzee wa nyumba hiyo, baba yetu, Anapata mshahara wa shilingi 30,000 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ama anapata 40,000 kwa mwezi. Nyumba hii tunayoishi tunalipa shilingi 6,000 kwa mwezi. Sasa anapiga hesabu 40,000 mwezi umefika, na tukishatoa pesa za nyumba shilingi 6,000 tutabaki na 34,000. Lakini sasa mzee ni mwisho wa mwezi, kila akija anakuja na omena, kila akija ni sukuma wiki, kila yani hakuna kitu ambacho kinaonekana afadhali, hakuna cha mwisho wa mwezi wala katikati ya mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ikiwa mambo yataenda namna hiyo, inafikia mahali familia inachoka. Bwana Yesu asifiwe. Familia inachoka, maana mke anajiuliza, kwani hizi pesa zingine zinaendea wapi? Hizi 36,000 zinaendea wapi? Yaani itakuwaje kwamba ni sukuma kila siku ndio mboga, tukibadilisha tumeitia tomato na roiko. Sifu Yesu. Hiyo ndo ni mboga imebadilika. Yaani ni hiyo hiyo sukuma lakini imebadilika, imewekwa tomato na roiko, leo ndio mboga ni nyingine. Tumsifu Yesu. Inakuwa ni jambo ambalo si zuri, kwa sababu wakati utakapofanya mambo kama hayo ya kutojukumika, kwa sababu hivi si ni jambo zuri tu upate kitu kizuri alafu kule na familia yako wafurahie kwamba baba yao ameleta kitu kizuri ndani ya nyumba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakati utakapokuwa unabaki katika hali ile ile ya haijulikaniwi kumekucha ama bado ni usiku, unawapatia watu maswali. Utampatia mtoto wako aanze kujilinganisha na majirani. Utampatia nafasi mke wako aanze kujilinganisha na majirani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Alafu pia inaweza tokea kwamba ni mzee ndiye hana uwezo wa kifedha. Basi sasa wewe mama ndio unafanya kazi, unapata pesa. Sasa wewe nawe haununui kitu pale nyumbani, maana unasema baba yenu yuko. Sasa huyo baba lakini si tunamjua hana kibarua. Sasa kama unajua hana kibarua, si we ujukumike, ama labda ile pesa anayopata ni kidogo, si msaidiane ili muweze kubeba majukumu ya hiyo nyumba ikuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ubahili. Sasa ubahili, kule kutojukumika ndani ya nyumba zetu, wakati mwingine kunaleta ugomvi, alafu huo ugomvi utazaa mambo madogo madogo, mwishowe usherati unaweza zaliwa pale. Ukishazaliwa alafu watu wanatengana, ukoo wa mzazi mmoja unapatikana mahali. Kwa nini ukijaribu kutazama ama ukienda katika hasa kuna hizi nchi za huko juu juu huko Murang'a sijui ni wapi, utasikia Daniel Njoki, utasikia sijui ni nani Maina wa Wairimu. Tumsifu Yesu. Yaani Maina Wairimu, Wairimu ni mwanamke. Inakuwaje? Inakuwaje kwamba ni Wairimu badala ya kuwa angekuwa awe ni Karanja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wamekosa kuweza kuyatimiza mahitaji ama majukumu katika nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, oh haleluya, Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Kutosamehe.
Tatizo lingine pia, kwa sababu watu hukosana. Hakuna mahali ambapo watu wameshawahi kuishi pamoja alafu waishi kama vile malaika wanavyoishi, yani wamejaa utakatifu, hakuna kulumbana wala kubishana wala kugongana katika njia yoyote. Lakini wakati kosa limetokea ama jambo limekwisha kutendeka, lazima pia ukuwe na moyo wa huruma ili upate kuweza kuwa kiunganishi, uungane na yule mwingine kwa kunyenyekea na kuombana msamaha. Tumsifu Yesu. Watu wamekosa ile roho ya msamaha na kusameheana, ndio imesababisha malumbano katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema hivi, mwingine anasema kwa kuwa okay, malumbano yalitokea na hawa watu wakakosana, labda wakatukanana. Sasa mke akaokota kota kitu chake chake akasema mimi naenda kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu. Sasa ameshindwa na uvumilivu na ameenda. Sifu Yesu. Sasa mke ameenda na wewe umeachwa peke yako, na hata kuna majukumu pale ambayo mlikuwa mnasaidiana na yule mwenzio. Basi huwezi kufikiria alafu karudi nyuma mkatafutana ili mpate kuweza kuyaongea yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mke amesema kwamba mimi naenda kwetu, mume naye anasema simfuati ng'oo, atajua mwenyewe, si aliondoka mwenyewe, siendi huko kwao, atajipanga. Tumsifu Yesu. Mke amesema kwamba mimi sibembelezi punda mteremkoni, na mume naye anasema atajipanga mwenyewe, shauri yake atajua mwenyewe. Wakati utakapofanya hivyo, yule mwenzio aliyeenda atabaki huko, na kwa sababu ya kumwacha sana, kuna njia zingine zitatokelezea huko. Kuna shida ya watu kukaa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo litazaliwa huko. We mwache mkeo aende akakae mwaka mzima huko alikoenda kukaa, kuna jambo litatokelezea ambalo halitakuwa zuri. Lazima tukue na kusameheana, alafu katika maongezi yaliyo mema na unyenyekevu, lazima mtu akuwe na moyo wa kupondeka, uweze kujua kwamba hili ni kosa lilitendeka, lakini tunapaswa kulirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Waamuzi. Soma kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
19.
Waamuzi 19 mstari wa kwanza na wa 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Acha nisome.
Endelea.
Kitabu ni cha Waamuzi 19.
19 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ikawa katika siku hizo,
Ikawa katika siku hizo,
hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli,
hapo kulipokuwa hapana mfalme katika Israeli,
alikuwapo Mlawi mmoja
alikuwako Mlawi mmoja,
aliyekuwa akikaa hali ya ugeni
alikuwa akikaa katika hali ya ugeni
upande wa mbele wa nchi ya vilima vilima
upande wa mbele wa nchi ya vilima vilima ya Efraimu,
ya Efraimu, aliyejitwalisha suria katika Bethlehemu.
aliyejitwalia suria katika Bethlehemu.
Kisha huyo suria yake akaandamana ukahaba
Kisha huyo suria wake akaandamana
kinyume chake,
ukahaba kinyume chake,
kumwacha kwenda nyumbani kwa baba yake
kumwacha kwenda nyumbani kwa baba yake. Suria ni, naweza sema ni kama mwanamke ambaye si kama wameoana na mtu officially. Naweza itamka hivyo, kama kuna maana zingine wewe pia endelea kutafakari, lakini naweza sema suria ni mke wa mtu ambaye hayuko officially married, yani hawajaoana katika taratibu ile ya kindoa inavyotakiwa kufanyika.
huko Bethlehemu.
Huko Bethlehemu Yuda,
Yuda akakaa huko muda wa miezi 4.
yule mke sasa, yule suria aliachana na yule Mlawi kwa sababu alimwendea kinyume na taratibu. Kwa hivyo akaondoka akarudi kwa wazazi wake huko Bethlehemu. Akakaa huko miezi mingapi? 4. Ndio.
Kisha mumeo akainuka
Kisha mumewe akainuka akamfuata,
akamfuata, asema naye kwa Upendo
Aseme naye kwa upendo
ili apate kumrudisha tena.
ili apate kumrudisha tena.
Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye
Naye alikuwa na mtumishi wake pamoja naye na punda wawili.
na punda wawili. Huyo mwanamke akamkaribisha.
Mstari wa 3 mwisho. Sifu Yesu. Imetosha, barikiwa mtumishi. Nazungumzia nini? Nazungumzia kwamba lazima kuwe na msamaha katika nyumba zetu. Lazima kuwe na msamaha. Kama itakuwa ni jiwe kwa jiwe, nazi nataka kushindana na jiwe, na si unajua tu yale matokeo yatakayotendeka. Nazi itakaposhindana na jiwe, unajua ni kitu gani kitakachotendeka. Sifu Yesu. Lazima kuwe na msamaha na kuwe na ule moyo wa unyenyekevu na kurudi chini ili upate kuweza kutafakari. Angalia madhara na uangalie na faida, alafu uone utaenda upande gani. Tunapata kwamba Mlawi yule alipoondokewa na yule mke wake, yule mke akarudi kwao kwa muda wa miezi 4. Huyu jamaa, huyu Mlawi akakaa akafikiria, akaona lakini nitaishije peke yangu? Akasema hapana, wacha niende nikamfuatilie, niongee naye maneno ya upole ili nipate kumrudisha tuendelee na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa wewe ukikosana na mkeo alafu useme kwamba simfuati ng'o, unamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unasemaje? Unamwambia kwamba ni sawasawa na kwamba umemkataa. Na ukisema umemkataa, basi hata fisi hupenda hiyo mifupa, hata huwa si nyama. Fisi huwa anapenda hasa hiyo mifupa, hata si nyama. Bwana Yesu asifiwe. Fisi anapenda sana mifupa. We muache akae huko, kwa sababu unasema sijui alifanya hivi alifanya hivi, lakini kutatokelezea jambo huko. Kwa hivyo turudiane. Wakorintho wa kwanza 7 inasemaje? Inasema kwamba kama mtu ataachana na mwenzake huko anakoenda aende akatulie, lakini kama ataona hawezi kutulia, basi arudi apatane na mumewe ili wakapate kuweza kuungana tena. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maagizo ya neno la Mungu, si maagizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine, kujitosha. Kujitosha ama kujibeba. Kuna watu ambao walikuwa hawajiwezi. Wanaume wamekutana na mambo makubwa, wamekutana na mambo makuu. Mimi na ushuhuda wa mwanamume ambaye alimtaka msichana akiwa yuko sekondari ndio anaanza, akamgharamia elimu, akamgharamia hata chuo kikuu, na mwishowe ikiwa ni kwa matarajio kwamba baada ya masomo wakuje waoane, lakini wakati atakapokuwa ameimarika, amepata elimu, amepata na kazi nzuri, majivuno yanainuka. Yatakapokuwa majivuno yameinuka, sasa anamuona kwamba huyu sio klasi yake tena. Alikuwa klasi yake wakati akimsapoti kielimu, kumsapoti kifedha, lakini hivi sasa amekuwa si wa hadhi yake tena. Kwa hivyo anamwambia wewe hautoshani na mimi. Majivuno. Kwa sababu gani? Anajiona kwamba amejitosha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu atakapokuwa amejitosha, ndiposa inafika kiwango mtu anaona kwamba sasa huyu hanifai. Kumbe alifaa wakati ulipokuwa huna kitu, na hivi sasa umepata kitu, imekuwa mimi sifai. Ndio inakuja ile story ya yule mwimbaji anaitwa Freshley Mwamburi, anasema akagharamika vitu vyake vyote, akauza ng'ombe zake na mbuzi, akaenda. Lakini wakati yule msichana alipokuja, alikuja akiwa yuko pamoja na mwanamume futi 4 Mjapani, na mkononi mwake amebeba mtoto. Sifu Yesu. Anasema alitamani kuongea lugha zote za dunia, lakini Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kumetokelezea, niseme ni kaupepo fulani, kuna kaupepo fulani hivi kanapiga ambako kamewaathiri watu wengi. Yaani kuna watu hawatosheki ama kuridhika na kile kidogo ambacho mtu anapata.
Kumekuja upepo wa watu wanataka kwenda Warabuni kutafuta pesa. Sifu Yesu. Mimi sikatai mtu aende akatafute. Tumsifu Yesu. Hata mimi nikipata nafasi nitaenda kutafuta. Musije mkaninukuu vibaya kwamba Rua amesema watu wasiende Warabuni. Mimi sijakataa, lakini nataka kuwapatia yale matokeo ya wale ambao huwa wanaenda Warabuni. Kitu cha kwanza, kama ni mwanamke anatoka hapa anaenda Warabuni, zile pesa ama matumizi ama mipangilio huwa anapanga kati ya yeye na mamake na ndugu zake kwao, si pamoja na yule mume. Ni kweli ni uongo? Hayo ndio huwa yanatokea. Sasa kama kweli tuko pamoja na ilikuwa ni kutafuta kwa ajili ya hii nyumba, mbona sasa unapanga na wakwenu, mimi nimekuwa kama spare tire? Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo limetatiza, na kupitia hapo ndoa nyingi zimevunjika. Akienda kule akipata kile atakachopata, wakati atakaporudi hapa, huyo mke mara nyingi huwa si wako. Kuna waume wa mtandaoni wanapatikana, atakuja na simu kubwa eka 1.5. Atakuwa kazi yake ni kupangusa kioo pale paka hakuna kupika tena, hakuna kinachoendelea. Yaani yeye amekuwa ni mtu wa kuchati, alafu sasa utamwambia nini? We una shilingi zako 2, yeye amekuja na 400,000. Bwana Yesu asifiwe. Inaleta majivuno. Yaani ni kwamba kuna kule kujibeba, anajisikia kwamba mimi ninajitosha. Imevunja ndoa za watu wengi. Wale wanaoenda kule wakirudi, mara nyingi huwa hawarudi katika zile ndoa zao. Wanaume si sana, japo kuna wanaume pia huenda wakapata wanawake wa mitandaoni wakawasahau wake zao. Lakini sana sana wanawake wanapoenda kule, wanaporudi huwa hawataki zile ndoa zao walizoziacha hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kule kujibeba, kujiona kwamba mimi ninatosha hata nikiwa peke yangu, maana hii pesa nimekuja nayo, si nitajenga nyumba yangu. Kama ni watoto wawili tulikuwa tumezaa na wewe, mimi nitawalea hao watoto, wewe kaa kivyako nami nikae kivyangu. Si ndoa hii imegawanyika? Kumepatikana hapa, kumepatikana ndoa ya mzazi mmoja hapa, ni kwamba hawa watu hawaishi tena pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kujibeba na kujiona kwamba wewe unatosha hata hauhitaji mwenzako. Nasoma andiko moja la mwisho alafu niondoke katika jukwaa.
Methali 15 mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Chakula cha mboga penye
Chakula cha
mapendano,
mboga penye mapendano
ni bora kuliko ng'ombe aliyenona
ni bora kuliko ng'ombe aliyenona
pamoja na kuchukiana.
pamoja na kuchukiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumzia habari za watu wanasafiri, lakini wakija wanataka kukaa peke yao. Hilo andiko linasema kwamba chakula cha mboga palipo na mapendano basi ni bora kuliko ng'ombe aliyenona na kuchukiana. Sasa ikiwa kusafiri kwako kutaleta kwamba mimi na wewe tusipendane tena, si afadhali tukule omena wetu alafu tushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema heri nile sima yangu kuliko vali wa kusemewa. Yaani ni kwamba kwa nini sasa ifike mahali ninakula wali lakini ule wali una maneno na manunguniko ndani yake? Mbona ukuje na pesa nyingi kutoka kule lakini amani yetu iwe itakuwa imeondoka? Si afadhali tukue na amani hata kama tunapata kidogo, lakini tuwe tutakuwa tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Yesu. Wacheni tuombe kwa ajili ya kufunga kile ambacho nimepata kuweza kutamka siku ya leo.
Na swali hapo.
Kuna swali?
Yaani haraka haraka hivi.
Haya, haya.
Tumsifu Yesu.
Ndio, amina.
Na point hapo umeizungumzia hapo kwa kushindania uongozi, nafikiri ni point number 4, kushindania uongozi.
Ndio. Ndio.
Na ukasema kwamba kuna yani mmoja ya mzazi ama mwanandoa.
Mmoja pale nyumbani, yani yeye ndio kusema pale.
Ndio. Yeye ndio kusema.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hajajadiliana na yule mwenzake, lakini yeye ndio kusema pale nyumbani.
Ndio.
Yaani akisema lake nilifuatwe hilo hilo, upende usipende, ni ufuate.
Hilo hilo. Fuate
Limekukwaza, unaona halina mwelekeo, lakini ni ufuate vile vile vile.
vile vile.
Je, mtu kama yule unaweza kuishi naye vipi?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hili swali nitalijibu hivi. Nafikiri katika lile andiko ambalo nimesoma la Wakorintho wa kwanza 11, kuna hapo mahali nimepafafanua nikasema kwamba si mwanamume pasipokuwa na mwanamke wala si mwanamke pasipo mwanamume. Sifu Yesu. Alafu nikaeleza nikasema hii inamaanisha kwamba huyu mwanamume peke yake hajitoshi, hata ndio maana aliletewa msaidizi. Na huyu mwanamke naye hawezi kuiongoza hii nyumba peke yake, kwa hivyo kunatakiwa kuwa na mazungumzo pale. Basi ikiwa mtu atachukua ile hatua ya kwamba hakuna majadiliano, na ni kwamba kwa sababu mimi ni kichwa cha nyumba, sasa niamue tu nitakavyoamua, hata kama vitakuwa haviendi sawa bila kumshirikisha mwingine, ni mapungufu. Tumsifu Yesu. Hayo ni mapungufu. Kwa sababu gani? Inaitwa dictatorship. Haina majadiliano. Ikienda namna hiyo, basi itakuwa si sawa, hasa ikiwa baada ya kutengeza uamuzi aliyoutengeneza yeye kama kichwa, kile kitakachotoka, ile outcome itakuwa ni mbaya katika ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa kile kilichoko ni kushauriana. Mke, kaa na mumeo mupate kuweza kuelezana juu ya hilo. Mwambie kwamba kweli wewe ndio kichwa na mimi sikatai, na si ati kwamba nimepanda hapo juu wewe ushuke chini, lakini kwa uamuzi huu uliochukua tukapata matokeo haya, si umeyaona eh? Na hatua hii uliyoichukua nayo tukapata matokeo haya. Sasa kama ungekuwa unanishirikisha katika mazungumzo na katika kile kitu unachotaka kufanya, tungekuwa tunapata jibu lililo jema. Lakini kwa sababu ya kuwa unajiamulia, ndio maana tumepatwa na haya. Sasa akitaka kukuelewa atakuelewa, siku zingine atakushirikisha katika yale mazungumzo kabla ya jambo lolote liweze kutendeka. Kwa sababu isipofanyika hivyo, si Biblia inasema kwamba kila jambo lifanyike kwa wema na utaratibu. Sasa kama utaratibu itakuwa hakuna, ni kusema pana mapungufu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimefunga. Swali lingine. Endelea mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Amin.
Hapa kuna andiko umesoma hapa, Wakorintho wa kwanza
Ndio.
11
11 eh?
verses 8.
Ndio.
Kuna mahali kumetajwa kwamba mwanamke ni kwa ajili ya malaika.
Ndio.
Sasa hapo sikuelewa mwanamke ni kwa ajili ya malaika kivipi?
Mwanamke ni kwa ajili ya malaika, kwa sababu wacha nikujibu hivi, malaika wanatambulikaniwa kuwa watakatifu. Sasa uonyeshe dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Yaani utakatifu wako wewe mwanamke hautaweza kupata usipomtii mumeo. Kwa hivyo malaika wakati wanapogawanya kama ni zile baraka ama chochote kitakachokuwa kinaendelea katika nyumba yenu, wewe uonyeshe dalili ya kumilikiwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani malaika ni watakatifu na hawezi kuja mahali ambapo madharau yatakuwa yanaonekana na mambo ambayo yatakuwa hayapendezi.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Ya pili, umezungumzia kuhusu sisi wanawake, tukipata pesa tuna kiburi, ama wanawake wakienda Waarabuni pesa natuma kwa watu wao.
Ndio. Mara nyingi, si watu wote.
Ehe, ni kweli linafanyika,
Mara nyingi si watu wote, si watu wote. Kuna wengine wanajenga nyumba zao kwa ushirikiano mzuri, eh?
lakini kuna sababu ya mtu kutuma pesa Kule kwao kutumia mamake na madugu zake.
Ndio. Haya. Ndio.
Imekuja ikawa ni kama desturi. Mwanaume akitumiwa pesa na bibi yake akiwa kule Warabuni anaoa.
Ndio. Anaoa.
Anaoa bibi mwingine na zile pesa.
Ndio.
Wale watoto wao wanaendelea na kuteseka hapa, hata wanafukuzwa skuli, manake ashaoa. Na kule Warabuni hata akipigiwa simu akiambiwa bwanako ameolewa, mpaka umalize miaka 2 huku huji.
Ndio.
Sasa zile pesa ulikuwa umemtumia angaa anunue kiwanja, ukija hakuna kitu. Mtumishi, ndio sababu wanawake wanajituma kule kwao ili huku kukiharibika akakae kule kwao.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hili jambo ni la kweli, lakini wacha niseme hivi, si iwe basi labda ni safari ya pili umeenda umefanya hiyo safari ya kwanza tayari wewe tayari pesa yako unatuma kwenu, huyo mke nilimuoa lini? Na wengine hata kipindi ya hiyo safari aifanye, ashaokota okota nguo zake ameweka kwa masanduku amepeleka kwao, kwani hii ndoa imeshakatika. Sasa kama itakuwa iko hali hiyo, pesa ile unayotuma labda pengine unatuma tu pesa kidogo kama 5,000 kwa hiyo mwezi, pesa yote labda tuseme ni wewe unahifadhi ama labda unawatumia watu wako huko. Sasa haya mambo ya kwamba anaoa ama ataoa ni kama sababu huwa inapita hivyo, lakini wengine si kwa sababu ya kuwa mume ataoa, lakini pesa ya mwanamke hailiki. Pesa ya mwanamke hailiki. Akinunua unga siku mbili hapo inakuwa ni kama amekulisha miaka miwili.
Naomba urudie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamume ananunua unga miaka yote, tumekula kuanzia ndoa mimi na wewe mpaka saa hii tumekuwa na watoto 7. Lakini mwanamke akinunua unga siku mbili hapo kwa nyumba inakuwa ni kama amekulisha miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pesa zao ni zao, alafu pesa zangu ni zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi siniondoke jamani, simameni ili tupate kuomba tufunge.
Amina.